Unavyodhani.
Kakaangu, na siku ya pili sasa namtafuta mdogo wangu simuoni kabisa. Nimepita kila kona, kila chocho, simuoni.
Nikutoe hofu. Najua namtafuta sana mdogo wako. Hata mimi pia namtafuta sana ndugu yangu. Ila mimi nishaanza kupata majibu ya maswali ninayojiuliza. Ila kuhusiana na wewe, kwa macho yangu nimeshuhudia mchungaji akiwa anamalizia kumuua mdogo wako.
Kwa kuwa mlimuua bila hatia, hata mzimu wake hauwezi ukatulia. Na sisi binadamu tupo, binadamu ambao tunamsaidia ili aweze kulipiza kisasi chake kwa watu wote mliomtendea uovu. Hivyo basi hautaweza kuondoka hapa mpaka mzimu wa Feti ufike hapa.
Mdogo wangu mimi?
Unajua watu wengine wanafanya vitu tu, na ukitaka kuchunguza sana, kuna baadhi ya watu tunawaamini afu ndo wabaya wetu.
Kipi kikubwa alichokosea mpaka kamuua jamani?
Mimi nimeona, sasa sijajua chanzo ni nini. Na ndio maana nimekwambia hivyo kwa sababu unamtafuta mdogo wako bila kujua mafanikio yako yatakuwa yako wapi.
Nakwambia hivi, mimi hicho kitendo sijakikubali. Na nitafanya vyovyote vile, lazima mdogo wangu apate haki yake. Alafu kingine, kwa nini aniulie mdogo wangu? Amemkosea nini kikubwa mno mpaka amuue? Nakwambia haiwezekani, yani nitamfanyia kitu hajawahi kufanyiwa.
Sasa una
Sikubali kwa hili, wewe utaona nitafanya kitu gani.
Kwa makini sasa sila sala, umesikia?
Ehe, wewe kizuruda ulokosa kazi za kufanya, kazi ya kufanya watoto wa watu hawaonekani. Nakwambia hivi, yaani wewe leo kwanza njoo hapa. Nakwambia hivi, nakupa taarifa hii, nisikilize vizuri wewe baba wewe. Umeelewa? Mdogo wangu hajaonekana leo na siku ya pili nyumbani. Na inavyosemekana wewe umemuua tena nyumbani kwako.
Sijamuua mimi.
Hujamuua? Nakwambia hivi, naenda kuitia watu. Na ukigundulika umemuua mdogo wangu, nitaka cha kufanya. Hautakaa hivi mpumbavu wewe.
Ukikaa juu ya kaburi usisahau kuliombea, maana ipo siku mfu aliyelala atarudi na msijue mlango aliyopitia.
Unamaanisha ni nani anarudi? Na mbona hiyo sauti ninayosikia kama hauko peke yako? Na kingine,
Lydia, umemua mdogo wangu bila huruma na ukamtupa kama karatasi iliyokuwa takataka. Sasa leo nataka nikuonyeshe. Mdogo wangu alikuwa na ndoto zake, sawa? Mdogo wangu ana nyama na pia alikuwa na damu, ila ukaamua kumzika chini ya ardhi bila kutimiza ndoto zake. Sasa leo nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni nani.
Yaani sielewi kabisa kiukweli. Kwa nini inakuwa hivi eh?
Sauti za wafu hazihitaji masikio, zinasikika rohoni. Nimesikia mlio wa udongo ukijibu kwa kilio.
Acha. Usitaki kufanya kitu bila kujua uhakika. Nilikwambia maneno yangu lakini hukuyaamini. Na kushangaa sasa. Alafu ukitaka kujua uhakika, hili ni kaburi la Feti, kaburi ambalo lilikuwa likitoa machozi kila siku na sasa limebaki tupu. Mwili wa Feti haupo ndani yake. Lydia, nataka ukiri kwa mdomo wako kwamba wewe ndio umehusika na mauaji ya Feti. La sivyo mdomo wako hautaweza kutoa neno lolote lile mpaka utakapokiri.
Kweli nilihusika katika mauaji ya Feti, na yote haya nilifanya sababu ya upendo uliokuwa ndani yangu kwa ajili ya Ochu. Lakini katika jambo hili sikuwa peke yangu. Kuna watu ambao walinipa ushauri mimi nimuue Feti.
Kwa babako Lydia. Ina maana unahusika. Lydia. Ina maana unahusika na mauaji ya mdogo wangu Feti, si ndio? Sasa kwa kuwa hili kaburi lilipo tupu, leo nakuzika mzima mzima kubwa babako wewe.
Jukumu la kumuua Lydia halipo juu yako, lipo juu ya yule aliyetendewa ubaya, wala halikuhusu. Nimekuleta hapa ili uamini maneno yangu niliyokuwa nakwambia kila siku na hauniamini. Nadhani umemsikia Lydia akikiri mwenyewe kwa mdomo wake. Nadhani utakuwa umeamini. Lydia, kaburi limesikia maneno yako. Kazi iliyobaki ni kazi ya Feti.
Feti, natambua kwamba nimekukosea sana. Ndio maana leo nimekuja mbele ya kaburi lako na kuamua kuanza kulisafisha. Hii ina maana kwamba nahitaji kusamehewa na wewe. Naomba unisamehe sana kwa yote ambayo nimeshakufanyia. Lakini nakuahidi sitoweza kukaa na kukusahau Feti. Kila siku nitakuwa ni mtu wa kukuombea dua kwa Mwenyezi Mungu ili ulale salama na upunguze kinyongo na jaziba na mimi hapa. Niliyafanya yale yote Feti, si kana kwamba nilikuwa napenda, lakini ni kukulazimishwa tu.
Na kwa tamaa za wanadamu kama ninavyotufahamu, basi nilishindwa kuvumilia na nikakubali. Hivyo nimekuja mbele yako, mbele ya kaburi lako. Naomba leo mzimu wako na nafsi yako yote itulie na ikubali kunisamehe. Naomba unyanyue mdomo wako na unijibu Feti, kwamba umenisamehe. Nipo tayari kufanya lolote juu yako Feti. Najuta na nafikia maamuzi yangu ambayo niliamua kuyafanya. Mimi kama mwanaume kuna wakati nakukumbuka sana na ninagundua kwamba nimefanya usaliti ambao haukutakiwa kufanya. Nastahili kuadhibiwa hata adhabu ya kifo. Nastahili hata kwa kunyongwa mimi. Nastahili kufanywa jambo lolote lile baya lenye maumivu makali ndani ya moyo wangu na nafsi yangu. Lakini nimekuja mbele yako kuomba tu msamaha. Naomba unisamehe sana.
Na fulani.